Uongozi wa Simba wao umewataka mashabiki wao kutolipiza kisasi dhidi ya mashabiki wa Yanga wanaoendelea kuwafanyia fujo katika michezo mbalimbali ya ligi kuu. Hata hivyo, ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara ameliomba jeshi la polisi mkoani Morogoro kuwakamata wale wote waliohusika kwenye vurugu za jana ili iwe fundisho kwa wengine.
Klabu imesikitishwa sana na kitendo hiki. Ni kitendo kinachoonyesha hakuna uungwana tena katika mchezo, ile fair play haipo. Tumeona kauli ya klabu ya Yanga kukemea hili jambo kwa maana ya kulaani, lakini sisi tunataka hatua zaidi zichukuliwe na TFF pamoja na jeshi la polisi mkoa wa Morogoro, sababu kazi ya jeshi la polisi ni kulinda amani, usalama na kuwalinda raia. Wale watu wamekuja kuangalia mpira Morogoro, wamepigwa. Baada ya kupigwa wakatolewa nje ya uwanja na polisi ikawatoa, kitu ambacho kusema kweli kimetushangaza. Tulitegemea waliowapiga ndio wachukuliwe hatua, lakini tumeona waliopigwa ndio wanatolewa nje ya uwanja, as if kama wao ndio waliofanya fujo. Hoja dhaifu zinazotolewa na baadhi ya watu wa Yanga eti kwa nini wamekuja na jezi za Simba. Namuona rafiki yangu ule Daudi wa Yanga na wenzie kila siku kwenye mechi zetu wanakuwepo pale. Kila siku wanakuja kwenye mechi zetu za Simba na jezi zao, hakuna kosa, hakuna kupigwa, hakuna jambo lolote. Ni vitendo vya kishamba. Na unajua shida kubwa ya baadhi ya washabiki wa Yanga, wengi ni wageni katika mpira. Yaani wao hawajui testi ya utani wa jadi inaimarisha hata afya ya mwili. Yaani ukiwa unapenda mpira kweli na unapenda Yanga au Simba, basi ule utani wa jadi hata afya yako ya mwili inaimarika. Kwa sababu unapotaniana na mwenzio katika jambo jema, katika jambo la mpira, unaongeza furaha. Mimi nataniwa kila siku, tena sio kutaniwa, natukanwa kila siku. Sijawahi hata mtu mmoja, sio kumpiga hata kumshtaki. Na wengine nawajua wananitukana kila aina ya matusi mpaka wazazi wangu. Lakini mimi najua watu ni wageni tu, kwa hiyo nawasamehe tu. Alafu kitendo hiki niwaambie wana Simba, tusilipe. Tusilipe kisasi. Haifai kulipa kisasi cha kijinga. Tusikubali kulipa kisasi. Waacheni washabiki wa Yanga waje kwenye mechi zetu, waone burudani. Na ikiwezekana kama ice-cream zinapita karanga wanunulieni. Mbona wanakuja mechi moja, nakumbuka Simba na Vita au Simba na Nkana, walikaa kabisa katika jukwaa, tena wamechanganyika na watu wa Simba wanashangilia, na Baraka Mpenja akatangaza akasema hawa sijui washabiki wa timu gani, hawakupigwa, hawakufanyiwa fujo.
Harrison Chisala anamjaza bado Mohamed Hussein. Chisala Harrison weka ndani kule, weka goli kule. Walter Bwalya, Walter Bwalya anabaki anashangaa. Unaweza kujiuliza hawa ni mashabiki wa Nkana FC Red Devils, kama alivyofanya Nkana Stadium Kitwe Zambia, wanakaa chini.
Wai washabiki wetu wafanywe fujo? Mpira hawapi? Tusilipe kisasi, lakini tunategemea TFF itachukua hatua.